Maeneo mengi, mtazamaji, kesho alasiri kutakuwa na hali ya mvua ikilinganishwa na nyakati za asubuhi. Shukran sana kwa kujiunga nami kwenye utabiri wa hali ya hewa. Jina langu ni Tilio Marco. Hali ya ukavu itashamiri katika maeneo mengi leo usiku, na tukiangazia jinsi hali itakavyokuwa kesho asubuhi ni kwamba vipindi vya jua vinatarajiwa katika maeneo yanayozingira ziwa Turkana na pia katika maeneo ya magharibi na maeneo ya Nyanza. Mwambao wa pwani kutakuwa na hali ya mawingu katika sehemu chache sawia na maeneo ya kaskazini mashariki ya nchi. Tukiangazia jinsi hali itakavyokuwa nyakati za alasiri ni kwamba kaunti ya Kisii kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua na ngurumo za radi. Maeneo ya kaskazini mashariki kutakuwa na hali ya mawingu katika sehemu chache. Vipindi vya jua vitaendelea katika maeneo yanayozingira ziwa Turkana. Mwambao wa pwani, maeneo ya Malindi, Mombasa na Lamu kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua katika sehemu chache na kupisha vipindi vya jua. Tukiangazia viwango vya joto ni kwamba kaunti ya Garissa itanakili viwango vya juu zaidi vya nyuzi 37. Viwango vya joto vimeshuka pakubwa katika maeneo ya Mandera na kufikia nyuzi 34. Maeneo ya ziwa Turkana kutanakili kati ya nyuzi 36 na 25 na kaunti ya Nairobi itanakili kati ya nyuzi 28 na 12. Na mtazamaji, nimehitimisha utabiri wa hali ya hewa kwa sasa. Hadi kesho majaliwa yake Mola, na kuacha na utabiri wa hali ya hewa katika maeneo mengine duniani. Alamsiki.